Karibu kwenye Deep Dive with ARASKIEZ Podcast. Hii ni podcast ambayo imejikita dhahiri katika uchambuzi wa mziki na huwa tunaangalia mahusiano kati ya muziki na maisha yetu kila uchwao. Muziki umekuwa una muunganiko mkubwa hasa katika maisha yetu. Mara nyingi umekuwa ukiakisi kile ambacho kinahusisha maisha yetu na nyakati ambazo huenda kwa namna moja au nyingine baadhi ya watu zimewagusa. Leo tu katika special edition hii ya Deep Dive with ARASKIEZ Podcast tumekuja na kitu cha kitofauti na kitu cha kipekee sana, kwa sababu tumekuja na mjadala kuhusiana na muziki na teknolojia. Uhusiano huu uko vipi? Mabadiliko ya teknolojia, je, yameendana na kasi ya muziki? Je, mabadiliko haya yameweza kuleta matokeo chanya au athari chanya kwenye mageuzi ya muziki na teknolojia? Namna gani imekuwa hivyo? Kupitia Deep Dive with ARASKIEZ Podcast Special E Edition nitakuwa na Goodluck Joseph ambaye tutazungumza haya kwa kina zaidi katika mjadala huu kuhusiana muziki na teknolojia. Zamani muziki ulitumia ala ambazo zilitengenezwa kwa mikono, ambazo zilitengenezwa kwa kazi ya mikono na watu. Ala ya kwanza ilikuwa ni sauti. Watu walitumia sauti katika kupaza na kuimba katika tungo na ushairi ambao uliweza kuwafurahisha watu wengi. Baadaye tunakuja kushuhudia mageuzi makubwa ya teknolojia ambayo yamekuwa ni chanya, yameleta mageuzi makubwa. Wasanii wameanza kunufaika kupitia teknolojia. Ni namna gani ambavyo wamenufaika? Ungana nasi hapa kwenye Deep Dive with ARASKIEZ Podcast, podcast ambayo si kwamba imejikita tu kwenye uchambuzi wa mziki, lakini huwa tunaangalia mada chanya ambazo zinaweza zikakubadilisha. Unaweza ukawa wewe ni msanii wa mziki na unaweza ukapata madini haya na kujifunza kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa leo tunazungumzia muziki na teknolojia, nikaona si haba tuweze kupata fasiri ya muziki hasa kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni nini. Wanakuambia muziki ni mpangilio wa sauti za ala au vyote viwili unaoleta athari fulani kwa kiumbe. Hapa sasa utapata zile athari ambazo zinatokana na mziki, ndo zile harmony pamoja na rhythm ambazo zinatokana na mziki. Hizi ala zinaunda muziki na kutengeneza mahadhi tofauti tofauti, kwa sababu ni maalum kwa ajili ya kiumbe. Mziki wanasema unakonga nyoyo. Kama unakonga nyoyo, unaomkonga nyoyo ni kiumbe ambacho ni binadamu. Mwanadamu anakongwa nyoyo na mziki mzuri, mziki mololo, mziki laini ambao unabubujisha nafsi. Kwa kuna mahadhi zaidi ya 100 duniani kote ambayo haya ni mahadhi ya mziki. Kuna pop, kuna rap, kuna afropop, kuna afrobeats, kuna reggae, kuna raga, kuna EDM, kuna trance, kuna techno, mziki ambao umezaliwa katika mageuzi ya teknolojia. Mziki huu ambao ni wa techno ulianza kuleta mageuzi tangu miaka ya 90 mwishoni hapa, miaka ya 92, 93 na kuendelea. Tukaona kina Alice the DJ walikuja na mahadhi ya techno na namna gani ile kazi ya UDJ iliweza kupewa thamani katika mahadhi mengine ya mziki, kwa sababu hii UDJ ni utamaduni ambao unatokana na hip hop. Hip hop tunasema ni utamaduni. Utamaduni wake katika ile misingi ya hip hop, ule UDJ na wenyewe ni miongoni mwa ile misingi ya hip hop ambayo inaunda utamaduni wa hip hop. Kuna graffiti, kuna DJ, kuna rap, rhythm, mic, tunaweza sema MC. Haya yote yanaunda ile hip hop ambayo imejijumuisha yenyewe kama ni utamaduni. Kwa sababu mziki pia unaakisi utamaduni wa watu fulani, mziki pia unaakisi asili ya watu fulani, namna ambavyo wanaishi, desturi yao, na muziki ndo unaweza kuelezea utamaduni wa watu fulani. Tunaweza tukasema Bongo Flava inaelezea Waswahili na Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ndio lugha ambayo inazungumzwa na watu wa ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa wengi wanafikiwa na hii lugha, wanatumia katika kuwasiliana, lakini wanatumia kwenye mziki katika kuelezea utamaduni wao. Tunaona subjeni ya mziki wa Bongo Flava ni Singeli. Singeli ambayo ilizaliwa mwaka 2016, lakini ukiangalia misingi yake imetoka huko ambako kina Msaga Sumu walitoka, mziki wa mnanda ambao ulianzia mtaani. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo mziki huu unaakisi utamaduni wa watu fulani, desturi ya watu fulani, Waswahili, jinsi wanavyoishi kwenye mitaa yao na namna gani ambavyo wanaweza wakajielezea. Kwa katika muziki tumeona teknolojia namna gani ambavyo imesaidia kuwasilisha ujumbe, imesaidia watu kujieleleza kwenye utamaduni wao na desturi yao. Mahadhi yako mengi, lakini tutaangalia ni namna gani ambavyo muziki na teknolojia umeleta mageuzi makubwa hasa kwa wasanii, lakini mageuzi makubwa hasa katika uzalishaji wa kazi. Tutaenda hatua kwa hatua na kuangazia ni nini hasa ambacho tumekuletea leo kupitia Deep Dive with ARASKIEZ Podcast.
Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo.
Muziki una ala nyingi sana ambazo zinaunda muziki. Hapa utaburudisha kwa milindimo yake na mahadhi ambayo huenda tukayapenda daima kulingana na mtu ambavyo ameamua kujikita upande gani. Tunazungumzia namna ambavyo mtu ameamua kujikita kwenye mahadhi gani ambayo huko ameweka mahaba yake zaidi. Mahadhi ambayo tunazungumza, labda mtu anapenda mahadhi ya reggae, basi ataelezea namna ambavyo anapenda reggae, namna ambavyo mziki wa reggae utaakisi utamaduni wa watu wa visiwa vya Caribbean na namna gani ambavyo wamekuwa wakiishi, namna gani ambavyo wamekuwa wakielezea harakati zao. Muziki ni silaha, namna gani ambavyo watu wataelezea ni namna gani kwenye jamii yao kumekuwa na changamoto moja au nyingine. Kwa muziki ni nyenzo ambayo wewe unaweza ukaitumia katika mlengo wowote ule. Mziki una uhusiano na ulimwengu. Kwenye somo lijalo la sauti tutatazamia uhusiano wa viumbe katika kufanana sauti. Mfano, muziki wa tahajudi unahusisha asili na sauti za asili zikiwemo sauti ambazo ni kama upepo, maji, mito, sauti ambazo zinaweza kufanya upate utulivu wa akili. Mziki huu umehusishwa hata kwenye matibabu au masuala ya wanasaikolojia. Kuna baadhi ya mziki ambao mtu mwenye tatizo la afya ya akili anapaswa kutumia kama matibabu ili kuweza kurejea kwenye utimamu wake wa kawaida. Kwa kuna mziki ambao tunasema mahadhi ya mziki wa soul. Mahadhi ya mziki wa soul yamekuwa yanakonga nafsi kwa sababu ni mziki ambao umezaliwa kanisani na ni mziki ambao unakonga nyoyo moja kwa moja. Ukiangalia mahadhi ya rock ni mziki wa ukombozi, ni mziki ambao umetumika kuwasilisha ujumbe kwa hadhira, umetumika kuwasilisha ujumbe katika namna ambayo utaelimisha. Kwa mfano, kuna baadhi ya kazi za mziki ambazo zilitumika katika kuhamasisha watu wasijinyonge, kuhamasisha watu wasichukue maisha yao, wasijiue. Mziki huu ulisaidia kupunguza matukio ya watu kujiua kutokana na tatizo la afya ya akili. Hapa tunazungumzia miaka mingi iliyopita ambalo tatizo hili lilikuwepo kwa nchi za wenzetu walioendelea, watu ambao walikumbana na mfadhaiko, maendeleo na kasi ya teknolojia ilivyokuwa, watu walikumbana na mfadhaiko, kushindwa kukabiliana na hali ya kisaikolojia na kukosa utimamu, ikapelekea kuleta changamoto ya afya ya akili. Kwa muziki ni tiba, tunaweza tukasema kwa namna hiyo, kwa sababu unaakisi kote kwenye afya, Kwenye saikolojia, lakini kwenye swala la afya ya akili. Kupitia somo letu la leo tutaangazia uhusiano wa mziki na teknolojia. Sintakuwa peke yangu, kama hapo awali nimezungumza, nitakuwa na Goodluck Joseph ambaye ataelezea kwa kina zaidi uhusiano huu uko vipi. Hii ni DeepDive with ARASKIEZ Podcast. Ikiwa zamani kuanzia karne ya 18 kurudi nyuma, mziki ulitegemea ala zaidi na teknolojia ya kutumia vifaa vya kielektroniki ilikuwa bado haijavumbuliwa. Muziki uliopigwa kipindi hicho ulikuwa ni mziki wa mubashara, yani zinapigwa ala, kama ni kinubi kinapigwa kinubi na msanii anaweza kuimba hapo hapo akiwa anapiga kinubi. Au kama ni banjo inapigwa banjo hapo hapo na msanii anaweza kuimba huku akiwa anapiga ala ya mziki. Kwa hakukuwa na vifaa vya kielektroniki kama vipaza ambavyo viliweza kutumika kwamba mtu aweze kusikika kwa umbali mkubwa, mtu aweze kusikika labda kwenye hadhira kubwa. Kikubwa ambacho kilikuwepo ni watu walikuwa waimbaji wale walikuwa wanaweza kutumbuiza kwenye hafla, karamu za kifalme ambazo ziliwaburudisha wafalme, na wafalme waliweza kububujika kwa sababu mziki uliwaletea tiba kisaikolojia na afya ya akili pia iliweza kuboreshwa zaidi na kuwa na utimamu ambao ni mzuri. Katika usawa wa kiafya akili, ina maana walikuwa na usawa. Sasa tukashuhudia baadaye mageuzi makubwa hasa ilipotimia karne ya 20, tulipoona muziki, ala za muziki zilianza kujihusisha na umeme. Nazungumzia amplifiers, loudspeakers, electric guitars na ala nyinginezo nyingi ambazo ziliendana na kasi na mageuzi ya kidigitali, kwamba mtu anaweza akaunganisha gitaa lake na umeme, si kama ilivyokuwa zamani. Huenda lilikuwepo gitaa lakini halikutumia umeme, lilitumia zile ala za asili kabisa ambazo zilitumika kwa kazi za mikono ambazo hazikutumia umeme, na mtu alihitaji ustadi tu wa yeye mwenyewe kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza akacheza mziki. Mziki umekuwa na faida nyingi sana, mziki ambao umekuwa umeleta mageuzi makubwa sana hasa kwa wasanii ambao wale walikuwa naimba zamani na wanavyokuja kuimba sasa ilikuwa ni tofauti. Kwa tunaona ni namna gani ambavyo mziki umetengeneza ajira nyingi, umetengeneza kipato kikubwa sana kwa wazalishaji wa kazi za mziki. Hapo nazungumzia watozi, wameweza kunufaika kwa kutumia teknolojia katika kujiingizia kipato. Kama nilipozungumza hapo awali, nipo na Goodluck Joseph na tunazungumzia uzalishaji wa mziki. Ilikuwaje miaka ya 90 na nini hasa kilitumika kipindi hicho? Goodluck huyu hapa anafunguka ilivyokuwa kipindi hicho. Mziki wa rock ulikuwa umeshazaliwa na mahadhi ya funk yalikuwa anafanya vizuri sana. Kipindi kile nazungumzia kwenye jukebox, unaweka player au santuli au tape, ukiweka pale unasikiliza, unachagua kazi ya mziki yoyote ile ya zamani ambayo ulikuwa unaweza kuifanya. Sasa hawa wasanii wa zamani walikuwa na rekodi vipi?
Uzalishaji wa mziki ulikuwaje hapo zamani? Kwanza kabisa neno zamani liko general kidogo, haliko specific kwa sababu halitaji ni kipindi gani ambacho tunakizungumzia, kwa sababu huko zamani kabisa ukirudi, nafikiri muziki ulikuwepo, lakini hakukuwa kuna teknolojia ambayo ingewaruhusu wao kurekodi muziki. Kwa hiyo for the sake of the conversation tuseme kuanzia mwaka 1960 tupande juu taratibu taratibu kabisa. Kwa hiyo miaka hiyo ya 60 kurekodi kwao kulikuwa hakuhusishi kompyuta. Kulikuwa kuna recorders ambazo zilikuwa zinatumia tape. Hizi tape, si ndio? Kwa hiyo recorder inakuwepo pale, ukienda studio maanake kunakuwa kuna microphone and then utaimba live, alafu kama ni gitari itapigwa live, kama ni ngoma zitapigwa live kwenye microphone and then zitaenda kwenye ile recorder, recorder itarekodi. Kwa hiyo kama mnarekodi wimbo mmoja, maanake kama ni band Mtaimba wote. Wakati mwingine walikuwa wanatumia mic moja, wanaweza kutumia watu wawili watatu. Lakini wakati mwingine walikuwa baadaye teknolojia ilivyoendelea kidogo, wakawa wanaweza kutumia mic zaidi ya moja and then wanarekodi wote. Na mwanzoni kabisa walikuwa wanarekodi kwenye mono, stereo ilikuwa bado haijaja, kwa hiyo walikuwa wanarekodi kwenye mic, inaenda kwenye recorder wanarekodi. Lakini hata kipindi hicho, wakati teknolojia bado, lakini walikuwa na, sio kwamba walikuwa wanafanya one take, walikuwa wanafanya take zaidi ya moja, kwamba anaweza akarekodi, wakiona kuna sehemu haijakaa vizuri, ile tape walikuwa wana rewind and then wana record on top of that, yani wanarekodi juu ya ile take ambayo waliifanya mwanzoni. Kwa hiyo ilikuwa ujanja ulikuwa unatumika kidogo. Watu ambao wamefanya utundu utundu miaka ya nyuma kidogo kwenye tape wanajua kwamba tape hata kama ina wimbo, ndio unaweza kawa ni tape ya labda kanda ya dini, wengi walikuwa wanachukua hizo and then unaweza kurekodi Bongo Flava on top of that tape. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kitu kama kile, ni kwamba umerekodi lakini hii part haijakaa vizuri, labda sehemu gita haijasikika, tutapiga tena gita, tutapiga juu ya pale ambapo tulirekodi mara ya kwanza. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo walikuwa wanarekodi kutumia tape mwaka 1960, kwa sababu teknolojia ya kipindi hicho ndio ilikuwa inawaruhusu wao kufanya mpaka kufikia hapo. Na muda ambao ulikuwa unatumika kurekodi, kwa sababu process haikuwa complicated sana, kwa hiyo wanasema kwenye session ya masaa 3 watu walikuwa wanaweza kufanya mpaka nyimbo 3. Kwa hiyo ni average inaweza kusema ya wimbo mmoja per hour, yani ndani ya 1 hour unaweza kufanya wimbo mmoja ukakamilika, sababu walikuwa nyimbo tayari wameshazishika. Hapo ukitoa ile time ya kuset up equipment na nini, yani kila kitu kiko sawa kwenye kurekodi tu, session ya masaa 3 unaweza kufanya hata nyimbo 3.
Kipindi cha analogia na mageuzi ya miaka ya 80 ilikuwaje? Kompyuta iliwezaje kubadilisha ladha kutoka analogia na kuja kwenye mfumo wa teknolojia? Ilikuwaje hicho kipindi ambacho watu walikuwa wanatumia analogia, baadaye wakaja kuja na mageuzi ya teknolojia, namna gani walivyoweza kuendana na kumakinika na hii kasi ya teknolojia?
Mageuzi ya uzalishaji muziki yalikuwa yanatokea taratibu taratibu, kwa sababu teknolojia inaweza kawa ni ndogo lakini still ipo, kwa sababu hata kwenye hicho kipindi cha analogia, miaka 1960 mpaka miaka 1970 teknolojia ilikuwepo ndogo, lakini ilikuwa inaendelea taratibu taratibu. Walikuwa na rekodi kama nilivyosema kupitia tapes, lakini kupitia recorder na kwa kutumia tapes, lakini vile vile kuna teknolojia inaendelea taratibu taratibu. Kuna vitu kama synthesizers vilikuja baadaye, ambapo ulikuwa unaweza kuconnect hizo synthesizers na kinanda kwa mfano, au na gita. Umeona? Kwa hiyo unapopiga ile gitaa au unapopiga kile kinanda unakuwa una uwezo wa kutwist zile sound zikasaundi tofauti kidogo na ukipiga kinanda peke yake. Lakini ilipokuja sasa miaka ya 80 ndio hapo tunaanza kuona sasa mabadiliko makubwa kutoka kwenye analogia na kuja kwenye digitali, kwa sababu hapo ndio kwa kuna vifaa kama TR-808. Kama ushawahi kusikia, ni kifaa ambacho kilikuja miaka 1980, wakatoa kampuni ya Roland ilitoa mwaka 1980, wakasitisha kutoa hicho kifaa mwaka 1983, na walisitisha kwa sababu ilikuwa ni kifaa ambacho kinampa yule mtu anayetengeneza muziki option mbalimbali. Kama nilivyokuambia huko miaka ya nyuma, walikuwa kama unapiga gitaa utapiga kivyake, kama unapiga drums utapiga drums live, kama utapiga kitu kingine utapiga live. Lakini sasa hichi kifaa cha TR-808 kwa kinakupa sasa option ya kupiga hivyo vitu vyote. Unaweza ukapiga drums, unaweza ukapiga vitu vingine, na unakuwa una uwezo wa kuzibadilisha zile, sio kutumia tu presets ambazo unazikuta kwenye hicho kifaa. Hapana, ulikuwa una uwezo wa kupiga vitu vyako vipya, yani kulingana na idea uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ilikuwa ni idea nzuri, japokuwa sasa mwanzoni ilipata sana wanamuziki walikuwa wanakikataa kile kifaa kwa sababu wanasema sound yake haikuwa original, yani kama zile drums ukipiga zina sound fake, hazisound vizuri kama ukipiga drums kwenye ukipiga drums yenyewe, I mean ukipiga live kwenye, kama nilivyokuambia, kwa sababu hapo kumbuka umetoka ku transition kutoka kwenye kipindi cha mwaka 1960 mwaka 1970 ambapo kila kitu kinapigwa live. Kwa hiyo ukiwaletea kifaa kama kile, wanakuwa wanaona kama huyu jamaa mbona anazingua, kwa sababu hiki kitu sio original, huu sio muziki. Kwa hiyo walikikataa sana, ndio maana hata kampuni ya Roland ikaacha kukiproduce. Lakini baadaye hicho kifaa kilipata sana Kilipata sana jina. Kilipata sana jina kwa sababu watu wakaanza kutaka sasa namna ambavyo kilikuwa kina sound. Na kuna nyimbo kama wimbo wa Marvin Gaye ule Sexual Healing, mle ndio imetumika hiyo sasa TR-808. Na kuna wasanii wakubwa kama kina Kanye West. Kanye West ana albamu inaitwa Heartbreaks and 808 and Heartbreaks. 808 aliyoandika pale ndio hiki kifaa, kwa sababu Kanye naye baadaye alikuja sana kutumia ile sound. Kuna watu kama kina Frank Ocean wana nyimbo zao nyingi nyingi tu ambazo pia zimetumia yani yale mahadhi ambayo walikuwa wanayapata mwaka 1980 walipokuwa wanatumia hichi kifaa cha 808. Kwa hiyo kutokana na mapinduzi kama hayo yalipelekea sasa muziki kutoka sasa kwenye analog na kuhamia kwenye digitali zaidi miaka ya 1980.
Kipindi hicho kazi zilihifadhiwa kupitia zile santuli ambazo zilikuwa zinatumika player maalum, kanda, yani zile tapes. Hivyo ilimlazimu msanii kuingia gharama kubwa kuzalisha muziki. Kwa mfano msanii anatoa album, inamlazimu atoe nakala nyingi sana, kama ni hizo santuli, atoe labda santuli nakala 1000 ili kuweza kuwafikia wasikilizaji 1000. Ilimlazimu pia kutumia gharama kubwa katika uzalishaji, kuanzia uzalishaji mpaka kuja namna ya kuhifadhi hizi kazi. Kurekodi mubashara na mageuzi ya teknolojia, wasanii waliwezaje kukabiliana nayo ili kurahisisha? Goodluck huyu hapa anafunguka umuhimu wa kompyuta kwenye maendeleo ya mziki na kasi ya teknolojia.
Ujio wa teknolojia na kompyuta hususan ulibadilisha namna ya uzalishaji wa muziki, lakini vile vile ulibadilisha namna ya usambazaji wa muziki, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa hawana option zaidi ya kurekodi kwa namna ambavyo waliweza kurekodi kwenye microphone, kurekodi kwenye tape moja kwa moja, kwenye recorder. Lakini kompyuta ilivyokuja, hata namna ya kuzalisha muziki inabadilika. Kama ulikuwa unatakiwa upige gitaa moja kwa moja, sasa hivi unaweza ukatumia tu software ambayo ipo kwenye kompyuta na ukapiga gitaa kule kule kwenye kompyuta. Kama ni kinanda hivyo hivyo, kama ni ngoma hivyo hivyo. Kwa hiyo uzalishaji ulibadilika, na ni sawa sana kama ulikuwa umeshika table zote na unaenda kufanya hesabu, inabidi ukumbuke table ya 9, okay, 9 mara 5 ni ngapi? Okay. Lakini mtu akija akakupa calculator, tayari ameshakubadilishia namna ambavyo unafanya kazi yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasema hata sihitaji kushika hata hii table kwa sababu tayari nina calculator ambayo naweza nikafanya hesabu muda wowote na inanipa jibu faster kuliko hata ningejaribu kufanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo kompyuta ilikuwa kitu kama hicho, kwamba imekuja kitu ambacho kimerahisisha ile kazi, na hivyo mdogo mdogo watu wakawa wana transform kutoka kwenye kufanya live kila kitu, wakawa wanakuja kufanya muziki kwa kutegemea kompyuta zaidi. Lakini vile vile hata kwenye usambazaji tunaona vile vile ukawa kadri teknolojia inavyobadilika, usambazaji pia unabadilika, kwa sababu zamani ulikuwa umeanza na zile vinyls, yale masanturi makubwa yale, baadaye ikaendelea ikaja kwenye tapes, ikatoka kwenye tapes ikaja kwenye CD, ikatoka kwenye CD, sasa hivi tuko kwenye digital platforms, kila kitu ni kustream stream stream. Kwa hiyo teknolojia pia imebadilisha namna ambavyo tuna consume muziki kutokana na kwamba time, wakati umebadilika vile vile.
Tukiangalia historia ya usambazaji wa mziki kidigitali, tuanzie kwenye mageuzi ya MP3. Hapa kipindi cha miaka ya 90, ilikuwaje? Wasanii waliwezaje kunufaika na internet na kompyuta?
Historia ya usambazaji wa muziki kidigitali tunaweza tukaanzia pale ambapo MP3 ilianza, kwa sababu MP3 kama format ya faili la audio ilianza miaka ya 90, mwanzoni mwa miaka ya 90. Kwa hiyo ile ndio ilichochea sana mabadiliko ya namna ambavyo tuna consume muziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu MP3 sifa yake kubwa ni kwamba inapunguza ukubwa wa faili. Let's say una wimbo ambao una dakika 3. Kwa hiyo kwa format nyingine unakuta wimbo unakuwa ni mkubwa sana. Let's say unaweza kukuta ule wimbo labda tuseme kama una let's say MB labda 200 au 250.
Umeona? Lakini MP3 ilivyokuja ilikuwa na uwezo wa kupunguza ile size ya lile file kwa asilimia 75 mpaka 95. Kwa hiyo kutokana kwamba MP3 inapunguza ukubwa wa file, na miaka ya 90 tumeshaona kompyuta hapo zimeshakuja, internet imekuja. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1999 kuna jamaa walianzisha kitu kinaitwa Napster. Napster naweza kusema kwamba ndo digital platform ya kwanza ya kushare muziki, na ilikuwa inafanyika kinyemela tu, ilikuwa ni illegal kwa sababu jamaa walikuwa na teknolojia, lakini walishindwa kufaidika na teknolojia walioileta kwa sababu hawakufuata njia sahihi. Walichokifanya watu wa Napster, walikusanya nyimbo za watu ambazo walikuwa hawana umiliki nazo na wakaziweka tu kwenye hiyo website yao ya Napster. So ulikuwa unaweza ukaingia Napster, uka download wimbo. Let's say unataka wimbo wa J-Lo, ukaingia ukasearch jina lake, ukakuta nyimbo zake ziko pale, uka download, ukaweza kushare file na vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo ilifunguliwa mwaka 1999. Ilipofika mwaka 2001 Napster ikafungwa kwa sababu walipata kesi nyingi sana, walikuwa wanashtakiwa na watu ambao wanamiliki hizo nyimbo, kwa hiyo ikabidi waifunge. So walipofika mwaka 2003 Apple wakaja na iTunes, ambayo iTunes basically ilikuwa ni kama kile kitu kile kile ambacho Napster walikifanya, lakini wao wakawa wamefuata njia sahihi. Sasa wanafanya katika namna ambayo inaruhusiwa kisheria. Ina maana wale watu wote ambao wanatakiwa kufaidika kutokana na kazi zao kuwepo kwenye hiyo platform yao ya iTunes walikuwa wanafaidika. Kwa hiyo iTunes ilichokuwa nakifanya ilikuwa inakuwezesha wewe kudownload file la msanii, let's say ni album, una download lakini unalipia. Kwa unalipia ile album, una download ile album inakuwa ya kwako. Ona? Kwa hiyo ikatoka kuanzia hapo sasa, wimbo tukawa sasa tumetransform kutoka kwenye kusikiliza nyimbo kwenye CDs, sasa hivi watu wameshaanza kuingia online kuanza kujipatia nyimbo zao. Na alipofika miaka 2006 hapo ndo unaweza kuona makampuni kama Spotify yanakuwa yanakuja sasa into play, na tunaanza kuhama sasa kutoka kwenye kudownload tu file, na tunaona kuna makampuni ambayo yamekuja sasa ambayo ndo sasa hivi yameshika kwenye streaming platform. Kwa hiyo tuka transform tena kutoka baadaye huko nazungumzia, tuka transform sasa kutoka kwenye kudownload file kama file la wimbo, na sasa hivi hatuna haja hata ya kudownload hilo file, tuna restream tu hilo file. Maana tunapata access ya kuweza kulistream hilo file kupitia internet. Kwa hiyo safari ya kuuza muziki kutoka kwenye kuuza muziki kwenye physical copies mpaka kuja kwenye digitali, kwa kifupi ipo hivyo. Na sasa hivi tupo kwenye hatua ambayo kama nilivyosema unalipia access, unalipia subscription, yani kwamba unalipia kwa mwezi. Kwa hiyo Apple Music au Spotify au Tidal wanakupa wewe access ya kusikiza wimbo wowote ambao unasikiliza, ambao unataka kusikiliza, ambao upo kwenye platform yao. Lakini hauchukui huo wimbo. Sio kama ile zamani kwamba ume download basi huo wimbo unakuwa ni wa kwako. Hapana. Sasa hivi una stream, unaweza ukausave tu kwenye simu yako ukausikiza offline, lakini you don't own that song, haumiliki ule wimbo. Umepewa tu access ya kusikiliza muda wote ambao utataka kusikiliza kupitia internet, au kama umeusave kwenye simu yako utaweza kusikiliza hata offline, lakini haumiliki ule wimbo. Ni kama umeazimishwa kwa ajili ya matumizi, lakini sio wa kwako. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumefikia hapo, tupo kwenye hiyo streaming platform, na historia yake kwa kifupi ndio kama hivyo nilivyosema.
Ujio wa wasambazaji wa kazi za mziki kwenye majukwaa ya kidigitali na wasanii wa zama za kidigitali walinufaikaje na haya majukwaa na mfumo uko vipi katika kunufaika?
Jinsi ambavyo wasanii wananufaika na haya majukwaa ya kidigitali ya kuuzia muziki, digital streaming platform, ni kwa kupitia mirabaha au kwa Kiingereza wanaita royalties, kwamba kila unapoenda kusikiliza wimbo kwenye jukwaa la kidigitali, basi msanii kuna senti yake anaipata pale kutokana na wewe kuweza kuplay ule wimbo kwenye ile platform.
Kwa hiyo let's say labda kila wimbo ukistream unapata labda dola 0.03. Umeona? Kwa hiyo ukistream mara tano, maanake hiyo chukua hizi 0.03 mara tano ndo msanii anakuwa ameipata kutokana na wewe kusikiliza. Kwa hiyo the more msanii anapokuwa na watu wengi wa kumsikiliza duniani kote, ndo the more anajipatia pesa. Wale wasanii ambao wanasikilizwa na watu wengi zaidi duniani ndio wasanii ambao wanapata pesa zaidi kupitia hizi digital streaming platform.
Mabadiliko kulingana na wakati. Goodluck huyu hapa anafunguka kuhusiana na mabadiliko, imekuwaje, kumekuwa na masuala ya akili mnemba, imekuwaje na namna gani ambavyo je itaweza kuathiri. Goodluck huyu hapa anafunguka.
Kwa kuhitimisha tu ni kwamba huu uhusiano ambao tumeuona kati ya muziki na teknolojia ni uhusiano wa muda mrefu sana na hautaishia leo, kwa sababu kadri teknolojia inavyozidi kukua ndivyo ambapo tunaona kwamba muziki na wenyewe unabadilika kwa namna ambavyo unatengenezwa, muziki na wenyewe unabadilika kwa namna ambavyo unasambazwa, muziki wenyewe unabadilika kwa namna ambavyo unasikilizwa, muziki wenyewe unabadilika kwa namna ambavyo unakuwa shared baina ya watu. Kwa hiyo huu ni uhusiano ambao tutaendelea kuuona ukibadilika badilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa AI, artificial intelligence, ambayo ni gumzo kwenye tasnia ya muziki, kwa sababu sasa hivi unaona kabisa kwamba mtu anaweza akatengeneza wimbo from the scratch bila yeye kuwa msanii, bila kujua kuandika wimbo, bila kujua kutengeneza beat, bila kujua chochote kile. Anachotakiwa yeye kujua ni anataka kusikiza wimbo wa vibe gani. Kwa anaweza akaingia kwenye website akatype wimbo anaotaka kusikiliza, mahali anataka kusikiliza, message ambayo anataka huo wimbo uwe nayo, beat iweje, and then tap, unatoka wimbo ambao ukisikilizishwa unaweza ukafikiri kwamba umefanywa na msanii ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo teknolojia imefika hapo level ambayo msanii anaweza asihusike kabisa na production ya wimbo, na mtu ambaye hana uwezo wowote kiusanii wa kufanya muziki, tupo kwenye hatua ambayo anaweza akafanya kitu ambacho akawadanganya watu kwamba anaweza kufanya muziki kwa sababu tu ya teknolojia. Kwa hiyo imefikia level ambayo natamani kujua huko mbele itakuwaje, kwa sababu bila shaka zitahitajika ziwekwe sheria ambazo zitazuia watu kuweza kufanya vitu kama hivi na kulaghai watu na pengine kupata pesa ambazo hawakustahili kupata kutokana na ukweli kwamba hawana uwezo wa kutengeneza sanaa, lakini teknolojia inawaruhusu au inamruhusu mtu yeyote yule kuweza kufanya chochote kile ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo I'm very interested kuona kwamba huko mbele itakuwaje, kutokana na kwamba teknolojia imekua sana, lakini vile vile sasa ule uhalisia wa sanaa unapungua au unachezewa kutokana na kwamba yoyote anaweza akafanya chochote kwenye internet. Kwa hiyo hiyo ndo hitimisho ambayo ningeweza kuisema, na sijui huko mbele itakuwaje, lakini niko very interested kujua kwamba mwisho wa siku tutaishia wapi.
Naam, kupitia Deep Dive with ARASKIEZ Podcast leo tumezungumzia juu ya uhusiano kati ya teknolojia na muziki. Tumeangazia historia, mageuzi yalikuwaje. Deep Dive with ARASKIEZ Podcast haichambui muziki pekee, bali huhusisha mijadala inayohusiana na muziki na namna gani ambavyo tunapaswa kujua maarifa mengi kuhusu muziki. Kwenye wimbo wa 50 Cent ambao aliutoa mwaka 2007, nazungumzia wimbo wa Ayo Technology ambao alimshirikisha Justin Timberlake na Timbaland. Justin Timberlake aliimba kwenye chorus anasema, "You got me say ayo, I'm tired using technology." Huenda teknolojia ilimletea mfadhaiko, ndio maana akalalamikia, na alielezea kwa muktadha wake na namna gani ambavyo huenda angeweza kumakinika na mabadiliko haya ya teknolojia. Tumezungumzia mengi, mabadiliko kutoka analogia mpaka digitali, katika kwenye nakala za kawaida mpaka mfumo wa kidigitali kusikiliza mziki. Kwa wewe msanii, natumaini utakuwa umenufaika kwa kiwango kikubwa kuhusisha mjadala huu. Mpaka Ijumaa ijayo, niseme asante kwa sasa, nikuage kwa heri. Hii ni Deep Dive with ARASKIEZ Podcast. Tukutane Ijumaa ijayo.